Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an wal 'amala salih wa yaj'al hadha ijtima'an marhuman wa la yaj'al fina wala min bainina shaqiyan wala mahruman. Amma ba'd. Mlango wetu wa leo ni adiya alistiftahi, dua za kufungulia swala. Sheikh Abdullah bin Baz kwenye kitabu chake Durusul Muhimma ameeleza ya kuwa dua za kufungulia swala ni zaidi ya moja. Mtu anaweza kutumia hii, anaweza akatumia hii, na anaweza akatumia hii. Pale aliweka dua yani ambazo si nyingi, ila akatoa maelezo kuwa ziko nyingi. Kwa hiyo hapa Sheikh ameweka hizo dua za kufungulia swala ambazo ni zaidi ya 10. Ni zaidi ya 10. Unasema Waarabu wa Pemba wanajuana kwa vilemba. Kwa hiyo shekhe ameziweka hizi dua kwa maana mtu anayeswali atakhiari ipi aanze kuitumia. Hazikufungamanishwa kuwa labda ni tatu tu au ni mbili au ni moja. Adiyatu alistiftah. Qala almuallif rahimahullah, thumma kana sallallahu alayhi wasallam, kisha alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yastaftihu alqiraa, alikuwa anafungua kisomo chake. Yastaftihu, akifungua, alqiraata, kile kisomo, biad'iyatin kathira, kwa dua nyingi tu, mutanawia, tofauti tofauti. Mutanawia manake mukhtalifa. Biad'iyatin kathira, kwa dua nyingi, mutanawia, tofauti tofauti. Yahmadu Allah ta'ala, anamhimidi Allah tukufu, fiha, ndani ya dua hizo. Yahmadu Allah ta'ala, kimhimidi Allah, fiha, ndani ya hizo dua. Wayumajiduhu, na akimtukuza. Wayuthni alayhi, na akimsifu. Yumajiduhu, akimtukuza. Wayuthni alayhi, na akimsifu. Waqad amara bidhalika, na kwa hakika aliliamrisha hilo. Waqad amara bidhalika, na kwa hakika ameliamrisha hilo, yani hilo jambo la kufungua swala. Kwa nini? Kwa dua. Almusia salata, yule aliyekosea swala yake. Mtume alimwamrisha pia awe anaomba dua ya kufungulia swala yule aliyekosea swala yake. Tushaeleza kisa cha mtu aliyekosea swala yake. Faqala lahu, Mtume akamwambia yule bwana, la tatimu salatun, haitimii swala au haitotimia swala, li ahadin minan nas, ya yoyote katika watu. Li ahadin Ya yoyote, minan nasi, katika watu, hatta yukabbir, mpaka alete takbira, sivyo? Allahu akbar. Kisha akileta takbira, wa yahmadullah au wa yahmadallah, na amhimidi Allah jalla wa azza, manake azza wa jalla, maneno yamecheleweshwa hapo, lakini pia ni sawa nikasema jalla wa azza, azza wa jalla, lahuma sawa. Wa yuthni alayhi, na amsifu. Wa yuthni alayhi, na amsifu. Wa yaqra'u, kisha asome, bima, kile ambacho kwamba tayassara, kimekuwa chepesi kwake, min alqur'ani, katika Qur'an. Mtu atasoma baada ya kuleta zile dua za kufungulia swala, atasoma, atafungua swala yake sasa tena kwa kusoma. Wa kana yaqra'u, na alikuwa anasoma, taratan bihadha wa taratan bihadha. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasoma taratan, muda mwingine, bihadha, anasoma dua hii, wa taratan, na muda mwingine, bihadha, anasoma dua hii. Fakana yaqulu, akawa anasema katika moja ya dua ambazo alikuwa akizisoma, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil-ma' wath-thalji wal-bard au wal-barad. Wa kana yaquluhu fil farad. Alikuwa miongoni mwa dua anazosoma ni hii, Allahumma, ewe Allah, ba'id baini, niweke mbali mimi, wa baina khataayaya, na kati ya nini, ya madhambi yangu. Niweke mbali mimi na madhambi yangu. Kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, kama ulivyoiweka mbali mashariki na magharibi. Yani ule umbali uliokuwa mashariki na magharibi ndiyo madhambi yangu, niepushe nayo, niweke mbali nayo. Allahumma naqqini min khataayaya, ewe Allah nisafishe kutokana na madhambi yangu. Kama yunaqqa thawbul abyad, kama inavyosafishwa, kama yunaqqa, kama inavyosafishwa athawbul abyad, nguo nyeupe, minadanasi, kutokana na nongo. Minadanasi, kutokana na nini? Na nongo. Unajua nongo?
Sababu ya ndani kabisa ile.
Eh? Nongo inajulikana ni nini ule tuita uchafu.
Supu
Eh? Ndio Kiswahili mashuhuri tunachojua. Tuita nongo. Nongo. Inawezekana kule Kenya mtu bibi anaitwa nyanya. Alafu nyanya manake mke. Leo ukija Tanzania ukisema bibi watoto wajua ni bibi. Ukisema nyanya sitajua ni zile za kupikia mboga. Lakini wewe ukisema nyanya unakusudia bibi, na ukisema bibi unakusudia mke. Kwa hiyo usije ukaenda hotelini uifanya mwambia mke wa mtu bibi, naomba chai hapo, hatakuelewa. Unaweza ukapigwa, mke umempata. Kwa hiyo anasema kama inavyosafishwa nguo nyeupe kutokana na nongo. Allahumma, ewe Allah, ighsilni min khatayaya, nioshe kutokana Na madhambi yangu, yani safisha na madhambi yangu, bilma, kwa maji, bilmai, kwa maji, wa thalji wal barad. Thalji ni yale maji ya nini? Yale Uganda yale ya barafu yale. Alafu bardi ni yale wanasema ni ile mvua ya mawe, umejua? Kwa hiyo nioshe au yaoshe madhambi yangu kutokana na mvua ya mawe na nini, na maji yale ya baridi ambayo ni safi. Wa kana yaquluhu fil fardhi, na dua hii alikuwa akiisema katika faradhi. Hii dua alikuwa akiisema katika faradhi, Allahumma ba'id baini wa baina khataya ila akhir. Kwa hiyo hii ni dua ya kwanza katika kuswali, unaweza ukaiomba dua hii. Dua ya pili, wajjahtu wajhiya, nimeuelekeza uso wangu lilladhi, kwa yule ambaye fatara samawati wal arda, aliyeumba mbingu na ardhi, hanifan, hali ya kuwa mimi nimejitenga mbali kabisa na ushirikina. Wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu dina hunafaa. Hunafaa manake waliojitenga, waliokaa mbali kabisa na ushirikina. Kwa hiyo nimeuelekeza uso wangu kwa aliyeumba mbingu na ardhi, hanifan, hali ya kuwa mimi nimejitenga na shirki, musliman, hali ya kuwa ni Muislamu. Wama ana minal mushrikin, na sikuwa mimi ni miongoni mwa washirikina. Inna salati, hakika swala yangu, wa nusuki, ibada zangu, wa mahiyaya, wa mamati, wa hai wangu, kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kama ni swala unaiswali lillahi, lakini pia kama ni ibada, na hizi miongoni mwa dua ambazo zinakithirishwa kusomwa ni dua hii wajjahatu wajhia. Lakini watu ni washirikina hatari
mno.
Maanake bado hawajaijua maana ya hii dua. Watu wanasoma tu, lakini mtu asingejua tafsiri ya maneno, hata mtu asingepata tabu kwenda kwa waganga. Hasa huko mipirani huko utawakuta waganga, na wengi waganga ni watu waliosoma soma dini. Maana mtu anafikiria nimeshasoma dini, sina kazi na ninavitendea kazi, sasa nafanyaje? Qur'ani ninajua, hadithi ninajua, sasa si bora nianze na mimi tu nianze tiba. Wengine mpaka watu andika mabango pale, mganga mapenzi, sijui kazi. Yaani ukiwa na shida zako unampigia simu pale, lakini huyo mganga anasumbuliwa na mapenzi. Kuna mwanamke anamsumbua huko hamrogi tu, kila siku anahangaika. Kwa hawana maana wale, hawana maana. Kisha anasema la sharika lahu, hana mshirika. Allah subhanahu wa ta'ala hana mshirika. Wa bidhalika, na kwa hilo swali kwa ajili yake, kuchinja kwa ajili yake, uhai na kifo ni kwa ajili yake. Hayo nimeamrishwa, wa ana awwalul muslimin, na mimi ndio wa kwanza katika Uislamu. Maana katika wanyenyekevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasoma, manake ni wa mwanzo katika walionyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma anta al-malik, ewe Allah wewe ndio mfalme. La ilaha illa anta, hapana mola isipokuwa wewe. Subhanaka wa bihamdika, umetakasika na shukurani, ashukuru walhamdu laka, shukurani zote ni zako. Anta rabbi wa ana abduka, wewe ni mola wangu na mimi ni mja wako. Si mnasoma kile kisa cha mtu mmoja alikuwa katika Safari akapita katika majangwa, alikuwa na ngamia wake, lakini alipofika njiani akaamua apumzike kidogo. Wakati anapumzika anashtuka, akakuta yule ngamia hayupo, kashaondoka muda, halafu ni majangwani, hakuna nyumba, hakuna chochote. Na kwenye mgongo wa yule ngamia alikuwa ameweka mizigo yake, vyakula vyake, maji yake, kila haja yake. Jamaa akaona sasa nishakufa, sababu yule ngamia hajulikani amekwenda wapi, alafu huko ni majangwani tu, ni vumbi tu. Basi mwenyewe akawa amekata tamaa, amekaa chini tu anasubiria kufa. Mara anashangaa yule ngamia amesimama mbele yake. Kwa ile furaha akasema, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ewe Allah, wewe ni mja wangu alafu mimi ni Mola wako. Ndio kuna ile hadithi Mtume anasema Allah anafurahi kwa toba ya mmoja wenu kuliko mmoja wenu anapokipata kitu ambacho kimefanya nini, kimempotea. Kwa hiyo yule bwana kwa furaha ndio akasema maneno hayo, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, mimi ni Mola wako alafu wewe ni mja wangu, kwa sababu ya furaha iliyokuwa kubwa. Lakini nia yake ilikuwa nzuri tu, aseme Allahumma anta rabbi wa ana abduka. Kwa hiyo miongoni pia mwa dua ni hii, anta rabbi wa ana abduka, dhalamtu nafsi, nimeidhulumu nafsi yangu, nimeidhulumu nafsi yangu, wa'taraftu bidhambi, na nimekiri madhambi yangu. Ukiri. Ndio kuna hadithi inaitwa, dua inaitwa katika Bulughul Marami, ipo hadithi kule mwisho mwisho inaitwa Sayyidu, yani imepewa jina la Sayyid, yani hiyo dua ni bora kuliko dua zote, kwa sababu ndani ya hiyo dua mtu anakiri madhambi yake yote aliyoyafanya. Sayyidul Istighfar, Mtume anasema hivyo, yani katika zile dua zote, dua kubwa katika kuomba istighfari ndio ile dua ambayo ipo katika hiyo hadithi, mtu anakiri madhambi yake. Ndio hapa Mtume anasema wa taraftu bidhambi, na nimekiri madhambi yangu, faghfir li dhambi jamian, nisamehe mimi madhambi yangu yote. Innahu, hakika la yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna nisamehe madhambi isipokuwa wewe. Wahdini, niongoze mimi, li ahsani al-akhlaqi, katika tabia nzuri. La yahdi li ahsaniha illa anta, haongozi katika zile tabia nzuri isipokuwa wewe. Wasrif anni sayyi'aha, niondoshee mimi sayyi'aha, zile tabia mbaya. La yasrifu anni sayyi'aha, hata niondoshea zile tabia mbaya, illa anta, isipokuwa wewe. Labbaika wa sa'adaika, nimekuitikia. Wa sa'adaika anasema musaadatu liamrika ba'da musaada wa mutaba'atu ba'da mutabaa lidinika alladhi irtadaituhu, na kukuitikia ni kwako, yani nimeitikia katika kule kufanya mutabaa, katika kule kufuata nini? Kufuata dini yako. Au uweze ukasema na msaada ni wako kwa kunijalia mimi kufuata nini? Dini yako, pia ni sahihi. Wal khairu kulluhu fi yadayka, na khairi zote zipo katika mikono yako. Washarru laisa ilaika, na shari haiegemezwi kwako. Shari haiegemezwi kwa nani?
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala, chochote anachokifanya ni kheri, chochote anachokifanya ni kheri, ila shari zinatokana na wanadamu. Shari haitoki kwa Allah. Yani kama wewe umempiga mwenzako kofi, usije ukasema sasa Allah Amekadiria Allah, imeshakadiriwa lile kwake ni kheri, lakini kwako ni nini? Ni shari. Majambo yote yanayotoka kwa Allah nini? Allah ndani ya jambo hilo ana hikma. Kwa hiyo yeye kwake hakuna nini? Hakuna shari. Tunasema washarru laisa ilaika, yani shari inatoka kwa mtu, yani wewe ndio unaifanya shari. Walmahdiyu man hadaita, na aliyeongozwa ni yule uliyemuongoza. Anta bika ana bika wa ilaika, mimi nipo kwa sababu yako na nitarejea kwako. Walmahdiyu man hadaita, na aliyeongozwa ni yule uliyemuongoza. Ana bika, mimi nipo hapa kwa sababu yako, wa ilaika, na kurejea ni kwako. La manja, hakuna kuokoka, wala malja minka, wala nini ile marejeo, ni sehemu ya kuwa na marejeo isipokuwa ni kwako, kutokana na wewe, illa ilaika, isipokuwa ni kwako wewe. La manja wala malja, hakuna uokovu. Neno malja pia lina maana ya uokovu, kwa sababu mfano akasema lajaa fulanun ilaina, manake fulani amekuja kwetu kutafuta ulinzi, ndio maana lajaa. Kwa hiyo anasema la manja wala malja, hakuna uokovu wala ulinzi, kwa maana mtu anaporejea kwa Allah. Kwa hiyo hakuna uokovu wala ulinzi minka, kutokana na wewe, illa ilaika, isipokuwa uokovu huo unapatikana kwako tu. Illa ilaika, isipokuwa kwako tu, kama ni uokovu na ulinzi unapatikana kwako. Tabarakta wa taalaita, umetakasika, umetukuka na umetakasika. Astaghfiruka wa atubu ilaika, na kutaka msamaha na natubia kwako. Wa kana yakuluhu fil fardhi wan nafl, dua hii Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiisema katika faradhi na sunna. Katika kitabu Mukaddima wametueleza kuwa hizi dua ndefu, hata shekhe pia ameeleza katika taaliki huko chini, kama ukiwa peke yako si vibaya ukazisoma, mnaona jambo linapendekezwa. Ama ukiona kuwa na watu maamuma huko nyuma, basi khafifisha ili usifanye tatwili, ile kurefusha, kwa sababu inaonekana kabisa ni dua ndefu kidogo. Kisha kuna dua ya tatu, mithluhu, mfano wa hii ya pili tuliisoma, duna kaulihi, lakini dua hiyo haina lile neno Mtume aliposema anta rabbi wa ana abduka. Katika ile hii dua ya tatu hili neno halipo mpaka mwisho. Wayazidu, ila atazidisha, atasema Allahumma anta almalik la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika. Mithluhu aidan, mfano wake vile vile kuna hadithi nyingine mfano wake, ila qaulihi, ambayo inakwenda mpaka wa ana awwalul muslimin. Wayazidu, kisha atazidisha Allahumma hdini li ahsanil akhlaq, ewe Allah niongoze katika zile tabia nzuri, wa ahsanil a'mali, na amali nzuri. La yahdi li ahsaniha illa anta, hakuna mwenye kuongoza li ahsaniha, katika zile tabia nzuri isipokuwa wewe. Waqini sayyi al-akhlaqi wal a'mal, na nikinge, waqini nikinge na sayyi al-akhlaq, zile tabia mbovu na matendo mabaya. La yaqi sayyi'aha illa anta, hakuna wa kukinga mabaya yake isipokuwa wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alhamdulillahi alladhi adabani fa ahsana ta'dib, tumshukuru Allah ambaye kaniadabisha na ile adabu yangu akaifanya kuwa ni nzuri. Dua ya tano, subhanaka. Hii subhanaka manake unazihuka tanzihan min kulli naqais, na kutakasa Allahumma, ewe Allah, wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Ewe Allah, wa bihamdika, shukurani zote ni zako. Na wanasema neno hamdu maana yake ni zile athanau aljamil, zile sifa nzuri ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tabaraka smuka, na limetakasika jina lako. Au uweze ukasema kama navyosema kathurati barakatu smika, zimekithiri baraka za jina lako. Ameeleza namba chini, namba moja chini. Wa ta'ala jadduka, na umetukuka utukufu wako. Maana yake ala jalaluka, umekuwa juu utukufu wako. Wala ilaha ghairuka, wala hakuna mola zaidi yako. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ahabba alkalam, hakika maneno yenye kupendeka. Inna ahabba alkalam, hakika maneno yenye kupendeka, ila Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yaqula alabdu, ni kusema mja, subhanaka allahumma wa bihamdika. Umeona ameweka vidoti vidoti hapo, umeona maana yake ni ile hadithi ya juu, subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala, mpaka mwisho wake. Mithluhu, mfano wake nyingine, dua ya kufungulia swala. Wayazidu fi salati laili, na atazidisha katika swala ya usiku. Kama unaswali swala ya usiku, unapofungua ile swala yako kwa dua, utasoma dua hii, utaongeza baada ya kusoma hiyo tuliyopita hapo, utasema la ilaha illa Allah thalathan, mara tatu, Allahu akbaru kabiran thalathan, mara tatu. Kama mtu anaswali swala ya usiku, ataamka atasoma subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Allahu akbaru kabiran, Allahu akbaru kabiran, Allahu akbaru kabiran, katika swala ya sunna ya usiku. Hili neno la ilaha illa Allah ni neno zito sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam aligombana na watu pale Maka kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Siku moja Abu Jahali alikuja akiwa na wenzake, walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika nyumbani wakamkuta Mtume yuko na baba yake Abu Talib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ami yake Abu Talib, ya ammi, hivi nisiwaambie hawa neno ambalo wakilitamka wanaweza wakamiliki watu wote duniani? Abu Jahali kwa wanapopenda ukubwa akasema, neno moja tu tutamiliki watu wote na watu wote watatoa kodi na fidia, basi hata yawe 100 sisi tuko tayari kutamka, lakini kama kweli tutamiliki nini watu wote duniani. Mtume akawaambia, semeni la ilaha illa Allah. Kwanza wakapatwa na kama ile bumbwazi, yani ule mshtuko, watu wakashangaa kwanza, wakakaa kimya. Mtume anawaambia semeni la ilaha illa Allah. Abu Jahali akawaambia wale wafuasi wake, nyanyukeni, nyanyukeni, ondokeni. Allah anasema wantalaqa almala'u minhum animshu. Abu Jahali awaambia jamaa zake, ondokeni, ondokeni, wasbiru ala alihatikum, afu kaendeleeni kufanya zile ibada zenu. Inna hadha la shay'un ujab, jambo la ajabu kabisa. Yani anataka eti Mungu awe mmoja. Wakakunguta makalio yao wakaondoka zao, baada ya kuambiwa neno lenyewe ni nini? La ilaha illa Allah. Wala walikuwa hawataki kulitamka, pamoja na kuwa walisema hata yawe 100, lakini walipoelezwa maana, kwa sababu wanajua maana ya la ilaha illa Allah, walipoambiwa tamkeni, Abu Jahali akawaambia jamaa zake, hey, hamkeni, hapa hakuna hilo neno, kama neno lenyewe ndio hili, bora tuondoke. Kweli Watu wakajikung'uta pale wakaondoka zao. Lakini kulitamka hili neno wakasema hapana. Ndio Sheikh Abdul Wahhab anasema wale washirikina wa zamani walikuwa wanajua nini maana ya la ilaha illa Allah, ndio maana hawakutamka katika kitabu Kashfu Shubuhat. Lakini hawa sasa hawajui chochote, ndio maana mtu atamka tu ashhadu an la ilaha illa Allah, lakini huyo ndio mshirikina wa kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza mtu akitamka shahada damu yake imefanya nini? Imehifadhiwa. Kuna yule sahaba alimua mtu katika nini? Vita. Usama bin Zaid. Usama alimkuta mshirikina. Yule mshirikina alipoona sasa upanga waja, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Usama akasema hapana, akamchinja. Ile habari ikafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akauliza, kwa nini umemua? Qatalta ba'da an qala la ilaha illa Allah, umemua wewe baada ya kusema la ilaha illa Allah. Usama anasema ya Rasulullah, innahu nataqaha jubana, huyo bwana ametamka kwa uoga tu. Mtume akamwambia ashaqaqta qalbahu, hivi umepasua moyo wake? Yaani yule sahaba mpaka akatamani angekuwa muda ule hajasilimu, angekuwa muda ule hajasilimu, kwa namna Mtume alivyokuwa anamlaumu. Kwa maana mtu anapotamka shahada kiukweli kabisa hatakiwi nini ile damu yake kumwagwa.
Kubugudhiwa.
Labda sasa yatakapoonekanwa akifanya majambo ya kuvunja nini ile shahada, muda huo damu yake itakuwa nini? Ni halali. Na masahaba waliwaua watu wengi tu. Hata ukisoma kitabu Mukhtasar Siratul Rasul cha Sheikh Abdul Wahhabi, mwanzo mwanzo kwa ameeleza kuna kisa Titari, kuna sijui masahaba walikuja kumuua mtu mmoja. Hata katika kitabu Sharh Sunna ametajwa mtu mmoja alitoka akasema kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumzungumzisha Musa. Tabi'i mmoja akatoka akaenda kumchinja yule bwana, na masahaba hawakusema kitu. Kuto kusema ile inaitwa ni ijma'u. Kwa nini? Kwa sababu huyu ametamka shahada lakini amekufuru. Kwa hiyo mtu anapotamka shahada asione kwa sababu nimetamka shahada haswali, mshirikina, sijui na nini, akajikuta kwamba bado mimi nani? Ni Muislamu. Ile kumkufurisha tu kwamba sasa umemkuta mtu afanye shirki ukasema wewe ni kafiri, ile ni kadhia nyingine. Kwa pamoja? Yaani ukimkuta mtu anafanya kitendo cha nini? Cha ukafiri, hautaruhusiwa pale pale kusema wewe ni nani? Ni kafiri. Inawezekana mtu muda ule anafanya kitendo cha ukafiri lakini kwa kulazimishwa. Mpaka kwanza tufuatilie kwa nini amefanya kitendo cha ukafiri. Haiwezekana amefanya kwa ujinga, na mjinga hahukumiwi. Inawezekana amefanywa kwa kulazimishwa. Na Allah anasemaje? Man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha, aliyelazimishwa haingizwi katika hukumu ya nini? Ya ukafiri, hafanyiwi takfiri. Ndio maana wanachuoni wakaweka vidhibiti vya nini? Vya takfiri, ya kumkufurisha mtu. Kwa hiyo mtu aliyetamka shahada damu yake inahifadhiwa, lakini akifanya vitu ambavyo vinamtoa katika Uislamu basi anatoka. Dua ya saba ni Allahu akbaru kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Istaftaha bihi rajulun, dua hii alifungua kwayo mtu mmoja minasahaba, katika masahaba. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ajibtu laha, hakika nimestaajabu hii dua yake. Futihat laha abwabu sama, imefunguliwa kwa sababu ya dua hiyo milango ya mbinguni. Milango ya mbinguni imefunguliwa kwa sababu ya dua yake. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, pia hii ni dua ya istiftah. Istaftaha bihi rajulun akhar, Alifungua dua hii mtu fulani, mtu mmoja. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, laqad raaitu 12 malikan, hakika nimeona 12 malaika 12, yabtadirunaha, wakiwa wanakimbizana, yani wanafanyiana haraka. Ayuhum yarfa'uha, nani atakayekuwa wa mwanzo kuinyanyua ile dua. Ya tisa, Allahumma lakal hamdu, ewe Allah wewe ndio mwenye sifa, anta nuru samawati wal ardi wa man fihin, wewe ni nuru ya mbingu na ardhi na vilivyomo. Walakal hamdu, wewe ndio mwenye sifa. Anta qayyimu samawati, qayyimu maana yake hafidhuha, wewe ndio mwenye kuhifadhi mbingu na ardhi, wa man fihinna, na vilivyomo. Ameeleza namba 8 huko chini. Qayyimu maana yake hafidhuha. Walakal hamdu, na wewe ndio mwenye sifa. Anta maliku samawati wal ard wa man fihin walakal hamdu, wewe ndio mwenye sifa. Anta alhaqu, wewe ndio wa haki. Wa wa'duka haqqun, ahadi yako ni ya kweli. Wa qawluka haqqun wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun was sa'atu haqqun wan nabiyuna haqqun, manabii ni kweli wapo. Wa Muhammadu haqqun. Allahumma laka aslamtu, ewe Allah kwako nimenyenyekea. Wa alayka tawakkaltu, kwako nimetegemea. Wa bika amantu, kwako nimeamini. Wa ilaika anabtu, kwako nimerejea. Wa bika khasamtu, na kwa sababu yako nimezozana na watu. Wa ilaika hakamtu, na kwako wewe nimehukumu. Anta rabbuna wa ilaika almasir, wewe ndio Mola wetu na kwako ndio kuna nini? Almasir, ndio kuna marejeo au mafikio. Faghfir li ma qaddamtu, nisamehe yale niliyotanguliza. Wama akhartu, na yale niliyoyachelewesha. Wama asrartu, na yale niliyoyafanya siri. Wama a'lantu, na yale niliyoyafanya wazi, nisamehe yote. Wama, na yale ambayo kwamba anta, wewe, a'lamu bihi, unayajua zaidi, mimi kuliko mimi. Allah subhanahu wa ta'ala asema ahsahu Allahu wa nasu, Allah ameyadhibiti ila sisi tumeyasahau. Kwa hiyo yako majambo ambayo tuyafanya tumeyasahau. Kwa hiyo namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wama anta, nisamehe na yale ambayo kwamba wewe a'lamu bi, unayajua zaidi mimi kuliko mimi. Anta almuqaddim wa anta almuakhir, wewe ndio wa mwanzo na wewe ndio wa mwisho. Anta ilahi, wewe ndio Mola wangu. La ilaha illa anta, hapana mola asiyekuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Wala haula wala quwata illa bika, hakuna hila, hakuna ujanja ujanja wala nguvu isipokuwa ni kwa sababu yako. Wa kana yaquluhu sallallahu alayhi wasallam fi salati al-layl, na alikuwa anaisema hii Mtume sallam katika swala ya usiku, kal anwa'i al-atiya, kama hizi aina zingine zifuatazo. Hizi Mtume alikuwa akizisoma katika ile swala ya usiku. Allahumma rabba Jibrail, ewe Rabbu Mola wa Jibrail wa Mikail wa Israfil, fatiru samawati wal ardi, muumba mbingu na ardhi, alimul ghaibi washahada, mjuzi wa yaliyofichikana, washahada, na yaliyokuwa wazi, yani yale yenye kuonekana. Ukisema shahida Allahu, ameshuhudia, manake jambo lenye kuonekana. Anta tahkumu baina ibadik, wewe ni mwenye kuhukumu kati ya waja wako, fima kanu fihi yakhtalifun, katika yale waliokuwa wakitofautiana. Ihdini, niongoze, limaktulifa fihi, katika lile ambalo ukhtulifa fihi au ikhtalafa fihi, watu wametofautiana katika jambo hilo, min alhaqi, katika haki, biidhnika, kwa idhni yako. Niongoze mimi katika lile ambalo ukhtulifa fihi, watu kumekuwa na tofauti. Yani Kiswahili chake kidogo ni kigumu, lakini asili ya hii ndio inasomwa hivyo, limakhtulifa fihi, ndio asili yake inasomwa hivyo, limakhtulifa fihi min alhaq, niongoze katika lile ambalo kwamba yani kumekuwa na ikhtilafu ndani yake katika haki, biidhnika, niongoze kwa idhni yako.
Innaka tahdi man tashau ila siratin mustaqim, hakika wewe unamuongoza unayemtaka katika njia iliyonyoka. Kana yukabbiru, dua ya 11 alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yukabbiru, anapiga takbira asharan, mara 10, Allahu akbar, Allahu akbar, wa yahmadu asharan, akimhimidi Allah mara 10, wa yusabbihu asharan, akifanya tasbih mara 10, wa yuhallilu ashara, akisema la ilaha illa Allah mara 10, wa yastaghfiru asharan, akileta istighfari mara 10, wa yaqulu, na akisema Allahumma ighfirli wahdini warzuqni, ewe Allah nisamehe mimi, niongoze, niruzuku, waafini, nipe afya, asharan, mara 10. Wayaqulu, na akisema Allahumma inni a'udhu bika min adh-dhiq, najikinga kwako, nataka ulinzi kwako, min adh-dhiqi, kutokana na ile dhiki, yauma alhisab, ya siku ya kuhesabiwa watu. Asharan, maneno haya alikuwa akiyasema mara 10. Wallahu akbar, Allahu akbar thalathan, anasema Allahu akbar mara 3, dua ya 12 hiyo. Dhul malakut, mwenye ufalme, wal jabarut, mwenye kuteza nguvu, wal kibriya, mwenye kibri, wal azama, na mwenye ukubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo ni Qudus, Allah anasema al-kibriyau ridai wal azamatu izari. Yani ukubwa na kibri ni vyake, ni sifa zake. Sisi wengine sifa yetu ni tawadhu. Kwa hizi ni miongoni mwa dua ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiziomba.